Na Kristo Yesu, lakini Mungu ananyamaza. Umeshafika kwa hali katika maisha yako, Mungu yuko na wewe, lakini inakuwa kama ukimya. Mungu hazungumzi, lakini yuko hapo. Yuko hapo hata hanene neno fulani. Kuna mara unahisi ukimya, unaonekana kama maybe Mungu ameshakuacha, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hali kama hii, kuna mara tunapitia situation ambazo ni changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Then unaomba Mungu kila mara na kusema, Mungu niondoshe kwa hii shida. Unaanza hata kuogopa na unakuwa kwa hali kama ya ukimya. Mungu anakuwa kama amenyamaza. Then unaona hali inaendelea kuvuma, inaendelea kuharibika siku kwa siku. Maybe kama ni mtoto ameendelea kugonjeka, ama sijue kama ni shida gani, unaendelea kulilia Mungu na unaogopa, unasema maybe nataka kuangamia, maybe ni siku yangu ya mwisho, kwani magonjwa hii imevuma muda mrefu, na muomba Mungu inakuwa kama mbingu zimefungwa. Unajiuliza Mungu ameenda wapi? Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna mara tukipitia situation, shida mbalimbali za maisha zinafanya tuone kama Mungu hayuko nasi, ila yuko pamoja nasi hapo. Hali ya wanafunzi ilikuwa hivyo. Walilia wakaamsha Yesu na kusema, amka, tunaangamia. Walifika kwa kiwango wanakata tamaa, wakisema maybe ndio siku yetu. Kwa nini huyu Yesu amelala hapo? Kuna mara hata katika maisha ya Ukristo tunapitia shida mbalimbali na tunaanza kusema Mungu yuko wapi? Mungu umeniacha maybe. Kwani hii hali imevuma, imedumu siku nyingi. Uko wapi Mungu? Kuna hali kama hizi. Lakini asubuhi ya leo, kwa siku ya leo nakuja ambia mtu, wakati Yesu yuko na wewe usiogope kitu. Kwa nini usiogope kitu wakati Kristo Yesu yuko na wewe? Kwani ana uwezo wa kuamuru hiyo situation iweze kukoma. Yesu Kristo akiwa na wewe usiwe na hofu, kwani ana uwezo wa kunyamazisha bahari, ana uwezo wa kunyamazisha magonjwa, ana uwezo ya kutuliza hiyo hali ambayo imevuma siku nyingi kwa maisha yako. Ndio maana usiogope, kwani ana uwezo. Amen. Hii ni hali ambayo pia Petro aliweza kuwa ndani yake wakati Yesu Kristo aliweza kuwa akitembea kwa bahari, akisogea karibu na wanafunzi wake. Walikuwa katika chombo, katika in the boat, na Yesu akitembea kwa bahari. Biblia inasema kwamba wakaanza ogopa, wakaogopa, wakazani ni kizimu, ni pepo ambayo inawakujia. Waliogopa sana, lakini Yesu akasema msiogope, ni mimi. Na Petro akazungumza akasema, kama ni wewe Mungu niamuru, kama ni wewe Yesu niamuru nije mahali uliko. Hii ni hali nyingine ya pili, napendekeza tuweze kuangalia hii hali. Hali ya kwanza, Yesu alikuwa katika hiyo chombo pamoja na wanafunzi wake. Hali ya pili, wanafunzi wakiwa peke yao katika chombo na Yesu akikuja. Hali hii Petro akasema anatoka, kama kweli kweli wewe ni Yesu, niamuru nitoke kwa chombo nikuje pia nikitembea kwa bahari. Wakati Yesu akamwambia kuja, ni mimi, kuja. Petro akafanya hatua ya kwanza, akatembea kweli kweli kwa bahari. Alipokuwa akitembea, kwani kulikuwa neno ya Yesu ambayo ilimwamuru Petro, ilimwagiza Petro. Kwa hiyo ombi ambayo aliomba Yesu, kama kweli kweli ni wewe, Petro akakubali, akatii hiyo sauti, akakuwa na tumaini kwa hiyo neno ya Yesu Kristo, na akasema nakuja. Akatembea, akafanya hiyo hatua ya kusongea mbele karibu na Yesu Kristo. Lakini wakati alikuwa akitembea kufuatana na neno ambao Kristo alimwambia akuje, alipoangalia hiyo upepo pembeni, Biblia inasema akaanza kuzama. Hii ni hali ya pili napendekeza tujue ya kwamba kuna maneno ya Mungu ambayo amenena juu ya maisha yako. Kuna promises za Mungu ambazo ziko juu ya maisha yako. Mungu amesema maybe utafaulu. Maybe Mungu amesema utaweza vuka ngambo. Mungu amenena baraka juu ya maisha yako. Una ahadi za Mungu katika maisha yako. Lakini kwa hii safari ambayo tunakuwa ndani yake ya kufuata neno ambayo Mungu ameagiza ndani ya maisha yetu ili tuweze kufika kwa utimilifu mahali Kristo yuko. Petro alikuwa akisogea polepole kufuatana na neno ambayo iliachiliwa juu yake akuje. Wakati alikaribia kufika mahali Yesu yuko, akaangalia pembeni, akaangalia shida ambazo ziko pembeni, akaangalia upepo. Hakufuatana na neno ambao Yesu Kristo alimwambia kuja. Kristo akikwambia utaweza, ni kweli kuna uwezo wa kukuwezesha kufika kwa hiyo kitu ambayo alisema utaweza fika mahali hapo. Lakini kuna mara tunashindwa kufika kwa hiyo ngambo mahali Mungu amependa tufike, wakati tunatazama situation ambazo ziko kwa upande wetu. Tunaona hali ya nchi. Mungu amesema nitakuinua kwa kweli. Ni kweli atakuinua, na Mungu akisema atakuinua kweli kweli ataachilia baraka zake, ataachilia nguvu zake ili uinuke. Lakini kuna kitu ambayo inaacha tusiweze kufika hapo vizuri na kumaliza safari vizuri, wakati tunatazama maneno ya watu, tunasikia yale ambao watu wanasema, tunasikia wale ambao hawatupendi, maadui zetu ambao wanatupiga vita, tunaangalia situation ambazo zimeharibika, ambazo zinatuzingira zimeharibika kwa kweli. Wakati tunatazamia hiyo vitu, hiyo shida inaacha tunashindwa kuendelea vizuri pamoja na Mungu. Amen. Ndio maana kwa siku ya leo ningependekeza kila mmoja wetu awe kama Stefan. Stefan wakati alipita kwa changamoto za maisha, alikuwa akipigwa mawe, alikuwa akiteswa kwa kweli, lakini kwa hali hii Stefan aliangalia mbinguni, alimtazamia Yesu ambaye anaketi mbinguni pahali pa juu. Kwa shida ambayo alikuwa akipitia hapo, mawe alikuwa akimgonga kwa kweli, vidonda vinamtoka, watu wakiwa na hiyo hali ya kupenda wamuue kwa kweli, wakimtesa, wakimpiga. Kwa hiyo hali hakuangalia mawe ambayo ikimuumiza, hakuangalia maumivu ambayo anapitia, lakini Stefano alitazama juu na akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na naona Kristo akiketi kwa mkono wa kuume wa Mungu, akiona utukufu wa Mungu, akiangalia mbinguni, akiangalia ya kwamba maisha ya hapa duniani si bora kuzidi yale ambayo Mungu ameniandalia huko mbinguni. Akatazama furaha ambayo iko huko mbinguni. Kuna mara tukitoa macho yetu kutazama promise ambayo Mungu ametuahidia, mara nyingi tunaangamia kama Petro wakati alikuwa ameanza zama kwa maji. Alitosha attention yake kwa Kristo ambaye alimuita akuje mahali yuko. Kwa mwanzo alitembea vizuri, lakini wakati alianza ona upepo ambao unamzunguka, Biblia inasema ya kwamba akaanza kuzama. Ni hapo akamlilia Yesu, niokoe na angamia. Lakini wakati tunalilia Yesu, Yesu yu tayari kutuokoa. Wakati hata unapitia situation ambayo iko namna gani, ukiona nilikuwa nimetazama vitu ambavyo Si nzuri, nilikuwa nimepotea kwa njia, nilikuwa nimeanza tazama vitu vingine badala yako Yesu. Najitambua nilikuwa nimepotea, Yesu niokoe, Yesu nisaidie tena kwa hii safari ya kwenda pamoja na wewe, ili nifike kwa lengo ambao Mungu umeweza kuniandalia. Kila mara, hata mahali tunakuwa na udhaifu namna gani, tukimtazamia Yesu, tukimuita Yesu, niokoe kwa hii shida, kwa hii udhaifu. Maybe imani imeanza kushuka, unasema Yesu Kristo, nilikuwa nakutumainia kwa kweli, kwa sasa imani imeanza kuzoofika. Uliniahidi ya kwamba utaweza fanya hiki kitu, utaweza badilisha ndugu yangu huyu, utaweza kuokoa mtu huyu ambaye naendelea kumwombea. Lakini kuna mara situation, hali inaharibika. Umeshaombea mtu, unamwombea Mungu amwokoe, unamwombea kila mara, unajiima hata chakula, kuna mara kama hizo. Lakini wakati unasalimia huyo mtu anakudharau. Huko kwa siri unamwombea, unalia, lakini wakati unasalimia huyo mtu hakujali hata. Kuna hali kama hizi ambayo tunapitia, na unafika kwa kiwango unasema mimi nakata tamaa na hii hali kuombea huyu mtu. Lakini kwa siku ya leo ningependekeza mtu alilie Yesu kama Petro. Wakati umetazama upepo ambao imekuzunguka, hali ambayo imeharibika katika maisha yako, na ukaanza kukata tamaa, ukaanza kushuka kwa imani yako, kwa siku ya leo unaweza sema Kristo Yesu niokoe tena, nipe nguvu mpya ya kuendelea kuombea mtu huyu. Kwani usiogope, wakati Kristo Yesu yuko na wewe, usiwe na shaka, mtazamie peke yake. Angalia Yesu. Kwa nini tunamtazamia Yesu na kumwamini yeye? Kwani ana uwezo wa kunyamazisha hata zoruba katika maisha yetu. Zoruba, hapa tunazungumzia zoruba ya bahari, lakini hata zoruba ya maisha tuseme hivyo. Yesu alipita kwa changamoto zote za maisha. Aliweza shinda dhambi, aliweza shinda mauti, aliweza shinda wakati walikuwa wakimsengenya Yesu Kristo, aliweza kushinda haya yote. Walimtesa, walimtemea mate, walimkana hata. Umeshafika kwa hali ambao watu ambao ulizani watakusaidia, lakini hao watu ndio wanageuka kuwa adui zako. Yesu Kristo alipitia hiyo hali. Wafarisayo, watu wa dini wa kanisa tuseme hivyo, wakamkana, wakamtukana, wakamdharau kwa kiwango wakamuua. Na Kristo Yesu alikufa kwa ajili yako na yangu. Aliweza pita hiyo yote na aliweza kushinda hata mauti. Amen. Ndio maana wakati tunasema wakati uko na Kristo Yesu usiweze kuogopa, kwani ana uwezo ya kunyamazisha hiyo situation ambazo unapitia katika maisha yako. Ameweza pita kwa hiyo bahari na aliweza shinda hiyo. Ameweza pita kwa hiyo dhoruba ya maisha ambayo unapitia. Aliona njaa, hata Kristo aliona njaa, lakini aliweza shinda hiyo yote. Unaweza kuwa unapitia kwa hali ya namna gani ya ukosefu, acha nikutangazia kwamba Kristo aliweza pitia hiyo hali yote na alishinda. Hivi wakati uko na Kristo Yesu katika maisha yako, usiogope, kwani ana uwezo ya kuamuru hiyo hali iweze kunyamaza. Amen. Kwa siku ya leo napendekeza kuinua tena imani ya mtu siku ya leo. Mtu aweze kusimama kwa imani yake na kusema sitaacha Yesu, nitaendelea kumtegemea ingawa dharuba inavuma namna gani, ingawa shida zinainuka namna gani, nitamtazamia Yesu, kwani najua ana uwezo. Kristo ana uwezo kweli kweli, hakuna kitu kinaweza kumshinda. Ni huyu Kristo ambaye tunasema tunatembea naye kwa mwaka huu. Amen. Hata jaribu ziwe namna gani, simwachi Yesu, kwani najua ana uwezo. Napendekeza hata imani kama hii ya Shadrach, Daniel, Meshach, Abednego, hao watumishi wa Mungu wa kale walikuwa na imani nzuri. Tukiweza fika kwa hii imani, Na itakuwa vizuri. Walisema ya kwamba tunajua Mungu wetu is able kutuepusha na hii moto. Tunajua Mungu wetu ana uwezo. Lakini hata kama Mungu wetu ataruhusu tuweze kufariki, tuweze kuungua, hatutaabudu hiyo miungu. Tunajua Mungu wetu ana uwezo, lakini kuna mara Mungu anaweza ruhusu upite kwa hiyo kitu. Mungu anaweza ruhusu kama Stefano ifike mwisho ya maisha yako hapo, lakini hata itakuwa ndio mwisho, nitasema kama Stefano, Mungu, naacha roho yangu mikononi mwako. Kwani maisha ya hapa duniani si bora kama ambayo Mungu anatuandalia mbinguni. Hivi hata kifo inaweza kuchukua, tunajua kuna uwezo wa kutufufua ili tuishi karibu na Yesu Kristo milele na milele. So hakuna kitu kinaweza kutuacha, kututenga mbali na Kristo wetu. Hakuna kitu kinaweza zuia tuweze kuenjoy uweza wa Mungu. Mahali wanadamu wamesema hapa imekuwa mwisho, amefariki, kumbe imekuwa njia ambayo Mungu amekufungulia uweze kuwa kwa upande wake sasa milele na milele. Wakati Stefano aliona Mungu tunaweza sema hata hivi unaweza pitia hali ya magonjwa, unasema maybe Mungu na imani, najua kweli kweli Mungu unaweza kuniponya, najua, lakini hata Mungu kama haniponye nitamwamini mpaka mwisho. Hata wakati nitafika kwa hali ya kukata roho yangu na kusema ndio mwisho hapa, Mungu sitakuacha hata kwa pumzi yangu ya mwisho, kwani najua kwa sasa mbingu zinafunguka kwako. Wewe ambaye ulimtegemea Kristo mpaka mwisho, utaweza kuwa karibu na yeye milele na milele. Amen. Na hii ndio tegemeo yetu. Ndio maana usiogope kitu. Wangapi hawaogopaki kifo? Wangapi hawaogopaki kufa? Ni neno ambayo iko ngumu, si ndio? Amen. Hata kama Mkristo tunaweza kufariki, tuna hiyo uhakika ya kwamba tutaishi milele pamoja na Kristo wetu milele na milele. Na Paulo aliweza kusema ya kwamba kuishi kwangu ni nini? Ni faida. Hata na kufa kwangu ni faida. Anaweza ishi hapa, atahubiri Kristo, atatangaza makuu ya Kristo, na hata ikiwa mwisho wake wa kufariki, anasema ni furaha kubwa, ni baraka kubwa, kwani ndio muda ambao sasa anaenda kaa milele na milele, mahali hakuna changamoto za maisha, unakaa milele na milele karibu na Mungu wetu. Akasema, nimemaliza mwendo wangu salama, nimepiga vita vizuri, tazama nimemaliza mwendo wangu salama, na taji ya uzima inaningojea. Wow. Napendekeza kama Wakristo tufike hata kwa imani kama haya, ambao unasema Mungu, hata nikifariki leo najua nimemaliza mwendo wangu salama na taji ya uzima inaningojea. Kama Wakristo hatuogopi kufa, kwani tunaogopa tunaenda potea milele, lakini tuna uhakika furaha ya milele inatungojea. Mungu ambaye tulimwamini pasipo kumuona, yule ambaye tulimwabudu pasipo kumuona, sasa inakuwa muda ambao tunamuona macho kwa macho. Ni furaha kubwa. Kama Wakristo ni furaha kubwa kufariki katika Kristo Yesu, na ni huzuni kubwa kufariki mbali na Yesu Kristo. Ndio maana kama Wakristo siku ya leo, kama Kristo yuko nao, usiwe na shaka, usiogope. Kwa shida za dunia hii, Kristo atakushindania, atakuwezesha. Na hata ukitoka kwa mwili huu, una uhakika ya kwamba Ndio muda mzuri ambao si Mungu, kwani tunataka omba kusema Kristo Yesu atuwezeshe kwa hii safari. Ni kweli kuna zoruba mingi, lakini Kristo Yesu ana uwezo ya kutuwezesha. Ana uwezo ya kutuwezesha. Ameweza kutenda zamani kwa wengi, na wewe nami anaweza kututendea. Kwa hiyo watatuimbisha wimbo fulani tu ambao watakuwa nao kwa moyo, kila mmoja akiangalia roho yake na kusema kweli kweli Kristo Yesu amwezeshe. Jiangalie moyo wako, jiangalie yale ambayo Mungu aliweka kwa moyo wako. Tunahitaji nguvu za Kristo kutuwezesha. Stefano hakuweza kwa nguvu yake mwenyewe, lakini Biblia ilisema kwamba alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akatazama mbinguni. Alikuwa amejazwa na uwezo wa Kristo Yesu, akatazamia mbinguni. Roho Mtakatifu alimjaza, akampea nguvu mpya ya kuweza kutazama mbinguni. Hakutazamia shida zake. Nyenyekea mbele za Mungu, kuwa kwa hali ya maombi, kuwa mkweli mbele za Mungu kwa muda huu, kuwa mkweli mbele za Mungu. Unaweza funga macho yako na kumtazamia Mungu, kuangalia hiyo hali ambayo unapitia mara kwa mara, ambayo unaona ni udhaifu. Yesu Kristo yuko hapa kutuwezesha. Wakati kwaya wanatuingiza kwa wimbo huu, ningependekeza kila mtu fungua moyo wako mbele za Mungu.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele.
Imba kwa moyo wako wote. Pasipo Kristo hatuwezi kitu, twamhitaji.
Umejawa na rehema na neema tele. Oh, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kwa hiyo hali ya wimbo, nitaalika kila mmoja ambaye yuko kwa timu ya waintercessor.
Umejawa na rehema na neema tele.
Ndugu John, karibu God, karibu dada Ann, mtasogea hapa mbele, karibu kwa maombi haya.
Umejawa na neema na neema tele.
Ningependekeza sote kama waintercessor kwa kanisa hii tutaomba kusema Mungu awezeshe kila mmoja, kila memba wa kanisa hii ya kubaki katika imani kwa Kristo Yesu. Hata mahali kunakuwa kama dhoruba za maisha, nitapendekeza tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu kila mmoja kuinua sauti yako, na kama kuna possibility ya kupatia ndugu John hata God microphone, kwa pamoja kama kanisa tutaweza kuomba na kusema Mungu tupe nguvu mpya, nguvu mpya kama Wakristo. Tuna hiyo furaha ya kumwabudu Mungu, kwani hakuna changamoto kuna mara ambayo tunapitia, lakini tutawezaje kubaki katika uaminifu kwa Kristo hata Yesu.
Move in our midst, Abba Father. Move in our midst, my King.
Kama uko hapo na unahitaji maombi zaidi, unaweza songa mbele na kunyenyekea mbele za Mungu kusema, Kristo nipe nguvu mpya. Wakati unaendelea kuomba, wakati unaendelea kuomba, tunahitaji nguvu mpya katika kutembea na Kristo. Unaweza kusonga mbele kama una shida fulani ambayo imekulemea na ulifika kwa kiwango unasema mimi nataka kuacha huyu Yesu, lakini kwa leo ambao unasema Yesu nipe nguvu mpya. Hata hali ilikuwa ngumu na kuhitaji Yesu. Endelea kuomba, endelea kuimba. Ningependekeza kila mmoja ujiachilie kwa uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Karadesha ligadadadadadada.
Father, you are releasing anointing in this place.
Radididididia.
Father, you are releasing your power in this altar, Jehovah.
Kuna wale ambao walimtegemea Yesu hata mpaka kufa hawakumwacha.
Father, you are releasing your this altar.
Kuna wale ambao walitembea na Yesu hata kwa shida hawakumwacha. Kama uko hapo na umeangalia kwa moyo wako, kuna shida ulipitia na ukataka kata tamaa na unahitaji nguvu mpya, karibu mbele kwa maombi haya.
Revive,
Mkono wa Yesu si mfupi kwa kukugusa. Fanya hatua kuja mbele. Kama unasema Kristo nipe nguvu mpya.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako zikatembee, Baba ukatuonekanie, Baba ukatutendee Baba, nguvu zako zikatutembelee, ukatende mema ya Yesu.
Nguvu mpya Bwana, nguvu mpya Yesu, imani mpya, imani mpya. Hatukati tamaa, hatukati tamaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante asante kwa ibada ya leo, asante kwa uwepo wako, asante kwa
Kristo ana uwezo ya kunyamazisha shida zote. Sheketeketea, bareketeketea, shakatea, bareketea, zakeketekete, rakateketea, shakatea saya, pateketea, iyakatea. Yesu anainua imani yako. Kristo anainua imani yako leo. Kristo anainua imani. Katesha kata, bareketea sakata, kakutia katea, bareketea, radadadada, sheketeketea, pateketea.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa lako inua imani ya wana wako Bwana kwa kiwango ambacho hawaogopi kitu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, unahitaji wewe ndio kimbilio letu Baba, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio kimbilio letu.
Shalelelelelesha. Haleluya. Tunaweza nyosha mikono yetu kwa pamoja kunyoshea mama, sote kama kanisa, kuomba sote kwa pamoja, kusema Mungu amtie nguvu mpya.
Yes, God. In Jesus Christ.
Kuna nguvu katika maombi ya pamoja, wakati tunaungana kwa pamoja kusema haijalishi shida ambayo amepitia, akitaka kata tamaa.
Ndio tunakuja mbele zako. Yes, God.
Leo tunaomba kama kanisa, Bwana mpe nguvu ya kutoka kwa shida hii, mpe nguvu ya kubaki mwaminifu kwako.
Asante kwa uwepo wako Jehova Yes, Mungu wetu, uende ukampe uende ukamtie nguvu mchana wa leo, wewe ndio unajua yale ambayo anapitia Jehova Jireh.
Tuinue sauti yetu, inua sauti, kanisa takatifu, tuombe.
Yes, wewe ndio unajua yale anahitaji hata bila kusema.
Shalehada radeshiana ninamandia reshe hafania na hosha rakema hashiana lalia rokema hadia dididia mandria resia hoshia dadadadadidia mamraya rehadia kiadoshia la bareta katia shaligade radididia.
Mungu wangu ukamtembelee mchana wa leo. Mungu wangu ukamwinue mchana wa leo. Baba, nguvu zako zikashuke juu yake mchana wa leo. Ni asante kwa maisha yake, asante kwa nyumba yake Jehova Jireh, asante kwa nguvu ambayo unampa Jehova.
Kwa jina la Yesu, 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 tunatangaza ya kwamba mama atapita vizuri, mama atapata upenyo kwa jina la Yesu.
Baba, zidi kumpea nguvu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo tunaliita jina lako mchana wa leo. Mungu wangu, wewe ndio kikimbilio Baba Jehova. Mtu akikimbia akikuja kwako Baba, unabadilisha jina kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna kitu kitazuia imani yake kwa jina la Yesu.
Jehova, kambadilishe jina mchana huu. Mungu kampe jina jingine jipya.
Anapita akiwa mshindi, anapita akiwa na furaha, anapita akiwa na nguvu, anapita akiwa na tumaini mpya, anapita akiwa na afya mpya kwa jina la Yesu.
Mungu kamguze mwili yake, ukampee uponyaji wa kipekee Baba, ukambariki na biashara lake, ukamwinua.
Haleluya, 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 haleluya. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu. Asante kwa mama, asante kwa yale ambayo anakuonesha mahali hapa. Mkono wako si mfupi kwa kugusa hitaji lake. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza upenyo, tunatangaza nuru mpya, tunatangaza ya kwamba uponyaji mpya, tunatangaza ya kwamba restoration katika maisha yake, kuanzia kwa kichwa hata kwa mguu wake, kwa jina la Yesu Kristo. Acha mtumishi wako apokee.
Kwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukisema amen. Tushangilie Yesu Kristo, tumshangilie katika jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki.